Karibu katika kipindi maalum ikiwa ni siku ya wanawake. Tunasherehekea kwa mwaka huu 2021. Kila mwaka siku ya wanawake husherehekewa mwezi wa tatu tarehe 8 ya kila mwaka, na kwa mwaka huu tarehe 8 ya mwezi wa tatu ni siku ya Jumatatu, kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa inasema wanawake katika uongozi, ikigusia hivyo hasa kufikia usawa katika siku zijazo katika ulimwengu wa virusi vya korona. Lakini kauli mbiu hii inasherehekea juhudi kubwa za wanawake pamoja na wasichana, kina mama, wadada, wanawake wa aina yote ulimwenguni kote katika ukanda mustakabali sawa wa kupona kutokana na hili janga la virusi vya korona ambavyo tunafahamu limeikumba ulimwengu ama dunia nzima kwa ujumla. Lakini siku hii ya leo tutagusia wanawake katika uongozi katika nyanja mbalimbali, hasa katika tasnia ya sanaa. Na katika kulizungumzia hilo basi, hapa studioni tumetembelewa na wanawake mahiri katika tasnia ya sanaa. Tunaye hapa Mama Susan Lewis ambaye yeye ni anafahamika zaidi kama Natasha Mamvi. Ana vitu vingi ambavyo anavifanya na tutapata basi kusikia mengi kutoka kwake kwa siku hii ya leo. Pamoja naye ni familia hii kwa ujumla kwa kweli. Karibu sana. Karibu sana Mama Natasha.
Asante. Asante sana.
Ni voice over artist, ni stage play artist, ni mtangazaji wa redio pamoja na television. Naona hapo ulikuwa unanitazama afu kama unani grade.
Natoa vimax hivi.
Unasema kati ya 10 huyo ana fulani. Ni MC pia lakini ni mwandishi wa script.
Ndio, ndio.
Karibu sana. Pamoja naye Tunaona sasa.
Ni mbunifu wa mavazi pia. Ni bibi wa wajukuu, admini wa magrupu.
Sasa vipo vingi na hivyo umepata kusikia tu kwa uchache. Tunaye pia Yvonne Cherry ama Mona Lisa, naye akiwa na mengi amejawa. Ni generation hii ya familia ama generation imebarikiwa kwa kweli. Na tunamkosa tu Sonia kwa sababu yuko shule.
Nashukuru.
Karibu sana Mona Lisa.
Asante.
Nimetaja CV ya mama kidogo, nitaje ya kwako. Award winning actress, mwigizaji, lakini brand influencer pia, ni mentor na balozi.
Sawa.
Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Tunajisikia fahari kuwa na nyinyi siku hii ya leo.
Asante sana.
Siku ya wanawake kwa mwaka 2021 tunaisherehekea kwa namna tofauti, kila mmoja ama kila mwanamke katika sekta mbalimbali. Tuanze na hii kauli mbiu, wanawake katika uongozi. Ni kitu gani ambacho kinakujia labda kwako ama tukianza tukisema wanawake katika uongozi?
Okay, wanawake katika uongozi naomba niizungumzie kwa hivi. Yaani mwanamke toka kuumbwa kwa dunia alikuwa kiongozi. Upende au usipende. Of course wanaume ni kichwa tunajua, lakini wanawake tumekuwa na uongozi toka kuzaliwa kwetu. Ndio maana unakuta hata watu wazima wale wakikuangalia tu mama mjamzito wanasema huyu mtoto wa kike. Unaona, kwa sababu ya ile umbo la tumbo linavokaa linachongoa, kwa mtoto wa kike anataka kuchongoa tu kwenye kila kitu. Unaona? Na mara nyingi ukuta hata watoto wanacheza, utaona mtoto wa kike anakuwa sharp kunyanyuka, hebu nyie tufanye nini? Fanyeni hivi. Kwa sababu ule uongozi uko tayari ndani ya damu yetu. Ndio maana tukizaliwa tunakuwa na vipaji vyote. Utakuta mama anakuwa kiongozi wa nyumbani, mama anakuwa ndo waziri mkuu wa nyumbani, mama ndo anakuwa mwalimu wa kwanza wa nyumbani, mama ndo anakuwa nesi, mama ndo anakuwa mpishi, mama ndo anakuwa sekretari. Yaani mama anakuwa kila kitu kwa sababu vile vipaji vya uongozi viko ndani ya mtoto wa kike. Kwa hiyo huo uongozi ambao tunauanzia toka tumboni kwa mama, alafu tunapoendelea sasa huko mbele tukipata na elimu, sasa hapo mtu anaweza kuchagua kuwa kiongozi kwa namna nyingine tofauti.
Asante sana, ni ufafanuzi mzuri ambao umeutoa na tumeona kwenu wote wawili mkiwa unafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Na kwako Mona Lisa, wanawake katika uongozi kwako unaitafsiri vipi?
Naitafsiri kwamba itupe chachu sisi wanawake kuona kwamba tunafaa kushiriki nyadhifa mbalimbali za uongozi. Pamoja na kwamba kama alivyosema Natasha tuna vitu ndani yetu, lakini bado wengi hawajiamini kama tunaweza tukaongoza kitu na kikawa vizuri. Na nashukuru kwamba awamu hii imeona umuhimu zaidi ya kuwapa nafasi wanawake, tena wanawake vijana katika nyadhifa mbalimbali za uongozi. Kwa hiyo mimi niwasihi tu wanawake tunaweza, zikitokea nafasi zozote zile za uongozi tugombanie tu. Na sisi ni waongozaji wazuri sana. Ukirudi hata kwenye tasnia yetu ya filamu, filamu ambayo inaongozwa na mwanamke inakuwa na utofauti sana na inayoongozwa na mwanaume, trust me. Yani tuna aina yetu fulani hivi ya kuielezea story, yani Sijui umenielewa? Ehe, kwa hiyo hata kwenye filamu pia wanawake wengi tunakimbilia mbele ya kamera kuonekana kama waigizaji, lakini niamini mimi kwamba tukiwa pia nyuma ya kamera kama waongozaji wa filamu tutafanya kazi nzuri zaidi.
Asante sana. Kuna mengi ambayo hutajwa hasa kwa wanawake. Mfano labda wanawake wanaonekana kama wanapata changamoto nyingi ukilinganisha na wanaume. Kwako wewe labda ni changamoto gani ambazo umewahi kupata na ukadhani tu nimepata hii changamoto labda kwa sababu tu ni mwanamke, na umewezaje basi kuikabili?
No, mi kila siku nasema kuhusiana na changamoto, kwa kweli hakuna kazi ambayo haina changamoto, iwe kwa mwanamke iwe kwa mwanaume. Na ukifanya kitu ambacho hakina changamoto, my dear, achana nacho.
Hakifai.
Ehe, labda unakifanya vibaya au kinaua, lakini yani kitu ambacho kiko sawa sawa lazima kiwe na changamoto, na changamoto inakupa nafasi wewe ya kufanya vizuri zaidi, ya kukua, ya kusonga mbele zaidi. Kwa hiyo ukiniuliza mimi changamoto katika fani yangu, I say changamoto ni nyingi, tutaelezea mpaka kesho, lakini changamoto ni kitu ambacho mimi nakifurahia sana kwa sababu kinanipa ujasiri wa kufanya kitu kionekane sasa, yani vizuri kabisa kwamba okay, sasa hii imekuja, subiri nifanye hivi nifanye hivi, na kitu kinatokea.
Ni nyingi. Unawezaje kukabiliana na changamoto mfano imejitokeza? Unawezaje sasa? Mtu mwingine anaweza akajiuliza, huenda kila mtu anapata changamoto, ni kweli kama ulivyoeleza, lakini katika kusuluhisha watu wanatofautiana, mwingine anaweza, mwingine anashindwa. Kwako unawezaje?
Mimi naweza kwa sababu nimeshajiwekea kwamba naweza, na kanuni yetu kubwa kwenye entertainment industry, the show must go on.
Must go on.
Hata kitu chochote kimetokea nyuma ya pazia, ukifika you smile. Kamera, yani kama kuna kitu kilichotokea, kumbe moyoni wakikupasua una vitu 500, yani unawaza nitafanya nini, nitafanya nini, lakini kama mwanamke lazima usimame na uonyeshe kwamba kila kitu kiko sawa.
Ndio hapo unaambiwa.
Hivyo tu.
Ukiambiwa, yani hata kama umekwazana na mtu hapo unaambiwa haya stand by, sijui cut.
My dear, hata kama kulikuwa kuna msiba, yani unalia alafu mpenzi mtazamaji akisema cut we, okay, you smile, yes.
Unaendelea pale ulipoishia.
Ukimaliza sasa nenda kamalizia shida zako nyumbani.
Mama Natasha, kwako unaweza ukatuambia labda ni mtu gani ambaye umekuwa labda ukimtazamia katika kazi, katika tasnia, katika maisha kwa ujumla, ambaye ni kama role model wako kwa kiasi fulani? Maana tunafahamu generation yako inafuata baada ya Monalisa, tunafahamu pia Sonia, wote mkiwa mnafanya vizuri katika tasnia ya filamu, tasnia ya sanaa kiujumla. Nani ambaye labda umekuwa ukimtazamia?
Mimi kwa sasa hivi namtazamia sana na niko proud kwa kweli toka alipopata hichi cheo. Napenda ufanyaji wake wa kazi, napenda kumfuatilia, ni mama yetu Samia. Yule mwanamke kwa kweli yani ananifurahisha sana. Hata hotuba zake napenda kuzifuatilia, napenda vile anavyofanya, yuko strong, unajua eh?
Pongezi kwake.
Kwa sababu kutoka kwenye cheo kikubwa kabisa afu kaja kufuata yeye, ni kwamba ameaminiwa. Mheshimiwa Rais amemwamini, Watanzania tumemwamini na sisi wanawake tumemwamini. Kwa hiyo anaposimama pale kama tumesimama wanawake wote. Kwa hiyo chochote anachokifanya mimi kwangu nafarijika. Kwa hiyo kwa sasa hivi ninamwangalia sana yeye katika kile anachokifanya. Na ninaomba Mungu azidi kumweka, Mungu azidi kumbariki, azidi kutunyanyua wanawake wa Tanzania.
Amen. Amen, amen.
Amen.
Na kwako Monalisa, ni mtu gani ambaye umekuwa ukimtazamia kama role model kwako?
Mimi role model wangu wengi wamekuwa katika filamu. Nimekuwa nikiwatazama ma role model wengi katika filamu kwa sababu ndo kitu ambacho nakipenda zaidi. Mimi siasa siko sana, japo watu ambao wanafanya siasa na waangalia sana kama Dr. Tulia Ackson, nampenda sana, namfuatilia sana. Lakini kwenye filamu toka nakuwa kwanza nilivyoanza kuigiza nilikuwa namwangalia mama yangu. Yaani mama yuko ibada ya wakubwa, mimi niko ibada ya watoto.
Sasa tusimuongelee kama hayuko hapa.
No. Lakini kutoka hapo nimekuwa nikiwaangalia watu kama kina Halle Berry, wakina Julia Roberts, vitu kama hivyo najifunza kutoka kwao. Na kwa Afrika pia nilikuwa nampenda sana Genevieve Nnaji. Nilikuwa namwangalia sana and I hope hata mimi nimeinspire watu ambao ukiwauliza pengine watasema na sisi tunamwangalia Monalisa.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Na kama ulivyosema, Amekutaja kama miongoni mwa watu ambaye anawafuatilia na role model. Mama kwanza anakuaga ni role model kwa watoto wake.
Yeah.
Na hicho kwako Role model wa kwanza kabisa.
Role model wa kwanza.
Lakini labda kwa wale baadhi ama wachache ambayo mtu anaona sio, hana kitu cha mfano kwa mama yake, sijui, lakini wengi huwa role model wa kwanza anakuwa ni mama. Unajisikiaje kuwa role model wa kwanza kwa mtoto wako?
Ni fahari. Ni fahari, na ndio maana najitahidi sana kila wakati kwenda katika njia iliyonyooka, kwa sababu wanasema kizazi kilichokingeuka mara nyingi wanasema, unajua wale wahenga walituachiaga methali afu wakaondoka hawajaacha hata email zao kwamba kama wana methali mpya watupe mpaka leo. Unaona?
Au kama hujaelewa uulize wapi.
Hamna pa kuuliza, email hawajatuachia, lakini zile zile zilizokuwepo tunaendelea kuzisimamia. Kwa hiyo alisema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Ndivyo akuavyo.
Kwa hiyo kama mama unakwenda ndivyo sivyo, utakuta hata kizazi chako nacho kinakwenda hivyo, kwa sababu maji yanafuata mkondo. Nimesema methali mbili. Wahenga wako vizuri. Unaona? Kwa hiyo nimejitahidi sana, kwa mimi mwenyewe nilikuwa namfuata mama yangu, na bahati nzuri ni kwamba mimi katika watoto wote 7 wa mama nimekuwa ni mtu ambaye nimekaa sana na mama. Kwa hiyo nikitaka kwenda hivi mama ananishika, nikitaka kwenda hivi. Kwa hiyo hata na mimi mwenyewe nimekuwa katika njia nasema, nikifanya hivi Mona akija kuona, nikifanya hivi Sonia akiona. Kwa hiyo najitahidi kila wakati chochote kinachofanyika nakuwa kama hawa wameweka kama ukuta. Kwa hiyo ninakwenda hivi mbele. Kwa hiyo unapokwenda mbele na mtoto wako naye akija naye anaangalia, anafuata vile, kwa sababu anajua hichi mama hajafanya, hichi mama hapendi, hichi mama nini. Lakini kama mama tunajiachia tu kufanya tunachokitaka, unajua kuna mama mwingine mtaani anaweza akamuita mtoto, "Wewe mbwa wewe." Unashtuka, mtoto mama anamhitaji mbwa mtoto wake. Maana kama mtoto ni mbwa na mama ni mbwa, unaona?
Ni mama mbwa, eh.
Kwa hiyo utakuta kwamba kuna vitabia fulani ambavyo mama anavilopoka lopoka tu, mtoto anavishika anavishika. Kwa sababu kama watoto wadogo wanavyozaliwa maskini diski zao zinakuwa nyeupe, hazina chochote. Kwa hiyo sisi wa mama ndo tunafeed vitu mle ndani. Kwa hiyo kama unafeed vitu viovu, mtoto obviously atakuwa mbovu. Lakini kama utafeed vizuri, walau itakuwa vizuri. Na vivyo ukimkaribisha Mungu akazidi kulea familia yako, basi mtakuwa mnakwenda vizuri.
Kweli. Na katika malezi tunafahamu kunakuwa na changamoto nyingi, na mtoto kuanzia kukua kwake kuna miaka ambayo labda unakuwa mtoto anakuwa anasumbua au mtoto anakuwa na tabia fulani ambazo ni za kujaribu kila kitu. Kwako nimekuwa kiasi gani rahisi ama kiasi gani ngumu katika swala la malezi kwa watoto wako?
So watoto, mtoto wenyewe naye mmoja. Usinipe mbichwa sana.
Wengine ni katika jamii, lakini
Katika jamii ya. Kwanza kama ulivyosema, mtoto ana wenye saikolojia watoto wanajua kwamba ikifika umri fulani miaka 2 3 mtoto anakuwa kama nilivyosema mwanzo anazaliwa diski tupu. Sasa sisi ndo tunaweka vitu. Kwa hiyo katika umri ule kuna wakati anasema ehe, sasa hapa mimi ndo nishakuwa mtawala, ngoja sasa nianze kufanya vitu. Anakuchokonoa hivi, akiona jamani mwacheni mtoto jamani. Akifanya mwache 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 mtoto. Basi naye anakuwa king sasa. Kwa hiyo anafanya vitu vya kijinga kwa sababu anajua mama anamtetea. Na kuna wakati ambao anasema nikifanya hivi mama atakasirika kwa sababu ishamuingia hiyo, unaona. Kwa hiyo huo ni umri na umri na umri. Kwa hiyo unapomlea unahakikisha katika kipindi hichi ambacho anafanya ujinga huu nimrekebishe hivi. Katika kipindi ambacho anaelewa tumrekebishe. Unajua hata wamama saa nyingine unasikia mtoto bwana anauliza maswali mengi bwana. Hata huyu. Nasikia Kenzo bwana anauliza maswali mengi, lakini ndio umri wake umefika sasa wa kuuliza, kwa sababu ndio anafungua macho anaona pale ule ni mpira, hii ni glove, hii ni chupa, hii ni kiti, unaona. Kwa hiyo anataka kujua mama kiti kikoje? Mama kiti kinaweza kikaanguka, mama kiti kinaweza. Sasa wewe kiti kwani hujui kama kinanyanyuka bwana, kinaanguka bwana, unaona? Wewe unaona ni maswali ya kijinga, lakini mwenyewe maskini anataka kujua.
Kujua.
Kwa hiyo ni wakati wa kumfeed vitu ambavyo ni vyema. Kwa hiyo huo umri upo, na akina mama lazima tuwe makini sana. Na wanasema kama hivyo, wanasema mtoto anacheza michezo 50 kwa siku, lazima icheze ile michezo, nenda naye, kwa sababu wewe mtu mzima huwezi kucheza michezo 50, lakini nenda naye. Ukimwona mtoto anacheza hivi, muangalie, hicho acha, hichi kibaya, hichi kibaya, hivi unamshikashika hivyo, mnakwenda vizuri, kwa sababu anataka kujifunza.
Naona Monalisa alikuwa amesema, amekuangalia uliposema kuna maswali yanaulizwa na Kenzo, alafu labda kwake yeye kuna tabia fulani zozote ambazo zilikuwa ni rahisi kwako kumdhibiti kwa haraka, ambazo hazikuwa zinakupendeza labda katika makuzi yake?
Of course watoto wote wanapitia tabia hizo hizo. Kwa hiyo naye alipitia hivyo kwenye utoto, akapita vitu vya kijingajinga hivyo kama hivyo kusema kuuliza maswali, kufanya nini, kufanya nini, vitu vya kawaida kwa watoto. Kwa hiyo sijaona tabia fulani ya tofauti sana kusema kwamba nikaipoint hii ni ya tofauti, lakini alikuwa tu kama watoto wengine na hakunisumbua sana, ilikuwa jinga jinga hizo, unajua.
Monalisa, una chochote cha kuongezea?
Kwenye hapo hajaongea uongo. Mimi ninavyokumbuka nilikuwa mtoto mzuri.
Ninachokumbuka, najisifia kwa kweli, nimekuwa mtoto mzuri sana.
Najisifia.
Yaani kama kuna vitu vichache nimemkera ni vitu vichache sana, na ambavyo kama binadamu siwezi kuwa mkamilifu, lakini nashukuru kwa kweli nilikuwa mtoto mzuri. Sikuwa mtoto mzuri?
Ulikuwa.
Hongera, au kwa sababu umemfinya mama.
We. Hamna, alijitahidi.
Hongera sana. Na vipi kwa watoto wako wewe? Umekuwa mtoto mzuri kwa mama yako, na vipi kwa watoto wako wewe kwa sasa?
Kwa kweli mimi nashukuru sana. Wamekuwa watoto wazuri. Nashukuru kwa kweli. Yaani sina mengi ya kuongeza zaidi tu ya kusema nashukuru.
Asante. Basi tukiwa tunazungumzia bado siku ya wanawake, tunafahamu tukisema labda siku ya wanawake, wanaume wengine huwa kama wana step back hivi, wanaona kama siku ya wanawake, kwa hiyo mimi sihusiki nini na nini. Labda unadhani mwanaume ama wanaume wanawezaje kushiriki katika kusaidia harakati za wanawake na masuala mazima ya wanawake? Kwa sababu tunafahamu mwanzoni wanawake walikuwa katika mambo mengi wanarudishwa nyuma, lakini kwa sasa kuna ule usawa ambao unaenda kulingana sasa. Wanaume wanawezaje kushiriki katika masuala ya wanawake?
Mi nadhani kwanza wao ndo wana asilimia kubwa sana ya kuweza kutupush sisi, kwa sababu unakuta kama mtu ana mwenza wake alafu mwanamke anataka afanye kitu lakini mwenzake anamwekea vikwazo, inakuwa ngumu kwa yule mwanamke kutimiza malengo yake. Lakini nadhani sasa hivi pia hata wanaume wamefunguka. Unakuta watu wanawaruhusu wake zao kufanya vitu tofauti, kufanya biashara, kujitokeza kwenda kwenye uongozi. Imekuwa ni kitu chema. Lakini pia hapo hapo kwa wanawake ambao mnapata support ya wababa, tusijisahau, kwa sababu wamama nao tukishakuwa na nguvu fulani, mamlaka, pesa, tunakuwa sasa tunasahau na sisi familia au waume zetu ambao pia walitusupport kufika hapo tulipo. Kwa hiyo ni mizani fulani hivi ambayo inataka iwe sawa sawa, lakini wababa tuendelee kutusupport. Hata baba hapo nyumbani endelea kumsupport mtoto wa kike kutimiza malengo yake, na tutafika inshallah.
Natasha, kuna baadhi ya wanaume ama wanasema kwamba hizi harakati za wanawake zinakuwa nyingi, sasa zinawainua wanawake wengi. Itafikia mahali labda wanawake sasa ndio watakuwa juu, watakuwa wameinuka zaidi na wanaume watakuwa sasa wanarudi nyuma, alafu tutaanza tena harakati za kuwainua Kuwainua wanaume.
Kuwainua wanaume.
Kwako unalionaje?
Kiukweli duniani watu tunahitajiana. Mwanamume anamhitaji mwanamke, mwanamke anamhitaji mwanamume. Kama alivyosema Mona, tunawashukuru wa baba sasa hivi wametupa kibali sana. Wengi wametusupport katika mambo ambayo tunafanya, hasa sisi ambao tuko kwenye ndoa. Zamani ilikuwa ukitaka kumwambia baba nataka kufanya biashara hii, anaanza hataki, anaona kama utamzidi nini. Lakini sasa hivi tumepewa ruhusa hiyo, na ukiangalia wanawake wengi sasa hivi wako wana biashara ndogo ndogo, viwanda vidogo vidogo, kila mwanamke anajitahidi kufanya kitu. Lakini sasa tuhakikishe kwamba hatunyanyuki kumpita baba. Tukae kwenye nafasi yetu, kwa sababu baba ni kichwa cha familia, whatever the case tutakavyofanya, lakini baba yuko juu. Umepata hela nyingi, umepata biashara kubwa, umefanikiwa sana, ujue kwamba baba yupo na baba yuko juu. Kwa hiyo lazima tushuke. Ndio maana utasikia wasanii wengi hawakagi kwenye ndoa, sio kweli. Unaona, wengine tuko kwenye ndoa bado kwa muda mrefu, lakini kuna wengine wanapata kichwa wakishakuwa tu, kwa sababu mimi msanii maarufu na hela na nini, mume wangu labda ni mtu wa chini, anaanza kumdharau. Kwa kweli mababa bado tunawahitaji na tunatakiwa tuwaheshimu, si tu katika kidunia, lakini hata kwenye kimungu na tunaambiwa baba tuwaheshimu, wako juu kwetu, lazima tuwaheshimu na tunawahitaji. Wao wanatuhitaji na sisi tunawahitaji, na labda sisi tunawahitaji zaidi. Kwa hiyo lazima tutulize vipembe chini, tukae tuwaheshimu wakina baba.
Sawa sawa. Umezungumzia tasnia ya sanaa, mathalan filamu, muziki na vitu vingine vingi ambavyo vinahusiana hapo. Tukiangalia tasnia ya sanaa kwa hapa nchini, lakini pia hata tunaona nchi nyingine, watu wengi ambao wanajihusisha na masuala ya sanaa kama ulivyosema ni kweli, wengine anaona kama kwa sababu tu ni msanii ama nini analeta usumbufu ama anaweza akaleta usumbufu katika masuala ya mahusiano ama ndoa kiujumla. Tunafahamu pia kwamba watu ambao wanajishughulisha na sanaa kwa baadhi yao ama wengi wao kwa kiasi fulani wanakuwa labda hawana mahusiano labda ya kudumu, ama wanakuwa na hizi scandal mitandaoni na vitu ambavyo tu havina tija ama sio vitu vyema kwa watu wengine kufuata kama mfano.
Kwenu imekuwa tofauti, naweza kusema hivyo. Mmewezaje labda kutenganisha maisha binafsi na maisha ya sanaa ili vyote viende sawa bila kuweza kupata labda mambo ya scandal ama vitu vingine vyovyote?
Ukishakuwa msanii maarufu au mtu maarufu, hiyo kwamba kuna watu nyuma yako wanakuangalia na kuna watu ambao wanakupenda pia na kuna watu ambao wanakufuata kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo keep in mind kwamba mimi naangaliwa, unaona. Kwa hiyo chochote nitakachokifanya kuna watu ambao ama nitawabeba ama nitawaangusha, umeona. Kwa hiyo kila wakati unapokaa unasema hebu nijaribu kufanya vitu vilivyonyooka, unaona. Hata nikiweka kitu kwenye Instagram labda nakiangalia mara mbili mara tatu. Kama kuna juzi niliweka picha moja sasa nikawa sioni vizuri, kila macho yangu hayaoni vizuri. Mpaka nikampigia huyu, nampigia mtu wenyewe apokee, lakini nataka nimwambie hebu angalia hiyo picha, hao watu wako sawa au mimi naona kama wamevaa au hawajavaa, unaona. Kwa hiyo lazima uangalie hichi kitu unachokiposti kweli kiko sawa. Nikapicha tu kalikuwa watu wamekaa hivi mbele, lakini kulikuwa na kapicha nyuma. Sasa kila nikiangalia naona, mwisho nikasema hapana, ngoja tu ni delete, nikaitoa, unaona. Kwa sababu kuna mtu ambaye akiangalia unampoteza. Lakini jaribu kuangalia kila kitu unachokiposti, ukirudie mara mbili mbili, hichi kinaweza kuleta athari kwa mtu. Naona akileti.
Kama unajifanyia assessment fulani hivi.
Ehe, unaona. Lakini kuna mwingine anatuma tu chochote anachokiona anatuma tu. Sasa yule mtu ambaye anakufuata anaanza kusema, "He, mama Natasha akatuma hichi. He, ngoja na mimi nikichukue nikitume." Anakituma tena, kumbe kinakuwa sio kizuri, kinaharibu asilimia kubwa ya watu. Kwa hiyo hicho kitu ambacho tunajitahidi sana. Hata kwa watoto pia tunajitahidi kuangalia, ameposti kitu gani? Kama unaona sio kizuri, hebu Sony, hebu angalia hicho, unaona kama sio, unaona? Kama okay, anafuta. Kama kipo hujakiona kwa bahati mbaya kingine kinaweza kikaenda, labda hujakiona, unasikia watu wanakupa feedback sio nzuri, unamwambia. Lakini tunajitahidi sana kutenganisha kwamba kitu tunachokiweka kiwe vizuri. Mtandaoni ni watu ambao wengi wanaingia sasa hivi. Ndio starehe ya watu sasa hivi. Kila mtu anaingia mle anaangalia vitu, anaangalia. Sasa pale unachukua au unaachwa. Kwa sababu mwingine anapita anachukua kile kibaya tu anabeba anaondoka nacho, hata akichunguzi, akipimi, Kwa hiyo tunajitahidi sana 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 kwa kweli.
Kizuri anaangalia na
Na tunatenganisha maisha ya kwetu na nani. Kuna vitu vingine unaona hivi sitakiwi kuviposti vya kwangu mwenyewe. Sitakiwi kuviposti. Kwa sababu nikiposti mimi maisha yangu bila labda nimegombana na mume wangu, alafu inakusaidia nini? Wakati wewe unaona kwamba Mama Natasha yuko kwenye ndoa, ndoa yake iko imara. Leo unakuja kuonyesha tunapigana na mume wangu tunagombana nini? Utaanza kuona kwamba kumbe ndoa zote zina matatizo. Kumbe ndoa zote ziko hivi. Alafu pia maisha yangu mimi yanakusaidia nini wewe kama sio nakuharibu tu maisha na ni ufahamu wako. Kwa hiyo tunajaribu kuona kwamba hichi kinastahili kutuma, hichi hakistahili kutuma. Na vitu vingine kama mimi natumaga tu vya kuchekesha chekesha. Kwa hiyo mtu anaangalia anafurahi, siku imeisha. Unaona, ndio hivyo. Kwa hiyo tunajitahidi sana kutenganisha hivyo vitu.
Kuongezea hapo ni kwamba kuwa mwigizaji mkubwa au mtu maarufu Tanzania na kuwa yani umeenda hivi umenyooka kama Mona Lisa, Natasha na wengineo, sio kazi rahisi. Yani sio kazi rahisi hata kidogo, kwamba yani haufanyi kiki na bado unaenda mjini. I say ni ngumu sana. Yani inabidi yani ujitoe kweli kweli. Sasa watu wanaona mi kama nitachelewa yani. Unajua yani mimi siwezi kuwa kama Mona Lisa, nitachelewa. Acha nipige kiki moja mbili, niende zangu mjini, mambo yaende. Lakini wakati unafanya hizo kiki, jifikirie mara mbili mbili, kesho kutwa unataka kesho kutwa yako iwe vipi? Well, sawa, leo umepiga kiki, alafu unataka jamii ikuchukulie wewe kama nani? Unataka kuwa nani? Unataka kugusa maisha ya kina nani? Unataka uache alama gani? Kwa hiyo kama haufikirii hayo maswali, well and good. Kiki nalipa bwana, sikudanganya mtu. Kiki unapata likes mamilioni, views, well and good, unaenda. Lakini ita last for how long? Kama ulivyosema mwanzo, mimi nafanya brand influencer kwa makampuni mbalimbali.
Influencer.
Kampuni gani ambayo itakuamini wewe kukupa ridhaa ya kutangaza kampuni yao kama wewe unaenda na hivyo? Kwa hiyo sio kitu rahisi kwenda bila scandals. Ni lazima ujitoe kweli kweli. Umeelewa? Kwa sababu mwisho wa siku hii ni showbiz. Watu pia wanataka mashow, show off na nini ndo zinaenda.
Hivyo vitu ambavyo wanataka kuleta.
Hii ni biashara pia. Lakini je, unataka watu waone nini, wasione nini, wakuchukulie wewe kama nani na una mpango gani in the future?
Na pia hapo kwa kuongezea, watu wakumbuke kwamba hivi vitu ambavyo tunaviposti vina last Kwa maisha yote.
Tukiwa tuna
Forever.
Leo mimi nimefanya, mwanangu atakuja ataona, mjukuu ataona, mtoto wa mjukuu ataona, kitukuu kitaona. Kwa hiyo ataangalia, mlolongo huu wote, kumbe bibi alifanyaga ujinga huu, na mimi nikifanya ni sawa.
Ni sawa.
Unaona? Alafu kuna vitu kama hivyo unataka sasa, umeshakuwa labda akili ile ya kipumbavu ishaondoka, sasa nataka niwe mtu, niwe labda kama hivi maofisi yanichukue, maviwanda yanichukue. Wanakuangalia, ndio yenyewe kishachafuka namna nani anamhitaji? Kwa sababu vile vitu haviondoki. Na kama haviondoki kwenye Instagram tu au Facebook, unajua hata kwenye maisha yako vile vile haviondoki. Na kama kweli huko mbinguni kuna hukumu, vipo pia vinatusubiri. Unaona? Kwa hiyo tunapofanya vitu jamani, tuangalie kesho yetu ikoje. Kuna mtu alilia kwenye redio, nakumbuka zamani enzi hizo, labda wewe ulikuwa mdogo, alikuwa anataka kugombea ubunge na alikuwa msichana, alishafanya vitu vingi vya kikikiki huko nyuma. Sasa anataka kuingia bungeni.
Ikawa shughuli.
Ikawa shughuli.
Tukiwa tunamalizia, ushauri wako kwa wanawake, wasichana, wadada kwa siku hii ya wanawake, na kwako pia tutamalizia kwako Natasha.
Mimi nawaambia tu wanawake, enzi zile za kusubiri kuletewa ugali, kuachiwa hela ya mezani pale zimekwisha.
Hivi bado zipo?
Zimekwisha. Sasa hivi kila mwanamke anaamka anafanya kitu kwa ajili ya familia yake, na lazima umsupport pia baba. Maisha yamekuwa tough, hawezi kuwa baba peke yake ndo anafanya vitu vyote. Kwa hiyo wewe mama, amka, fanya kitu kwa ajili yako na kwa ajili ya familia yako. Inawezekana. Usikubali kuambiwa kwamba hii bwana hapana, hii ni kwa ajili ya kina Monalisa tu, hiyo biashara huwezi na changamoto hizi. Hakuna kitu ambacho hakina changamoto. Jaribu, utadondoka, jaribu tena na tena na tena, mwishowe utaweza.
Asante. Kwako Natasha.
Pia tuende kwenye uongozi. Tusiseme kama oh, mimi sijasoma, oh, mimi sijui hivi, labda uongozi uko kwa watu fulani. Jaribu, nenda huko kwenye uongozi. Alafu pia hata nisiseme hivyo kwa sababu watu wasisome. Kusoma ni muhimu. Soma. Tunataka wasomi nchi hii. Na uzuri siku hizi vijana watoto watoto tu wanachaguliwa kwenye uongozi. Kwa hiyo soma, fanya bidii ya kusoma, hakikisha unashika vile vitu unavyovisoma, unakuwa kiongozi bora, unakuwa kiongozi imara, unakuwa kiongozi shupavu, unaivusha Tanzania kwenda mbele. Akina mama tusimame.
Tusimame akina mama. Jamani, happy Women's Day kwenu.
Thank you.
Na muisherekee vizuri. Kila mtu anaisherekea anavyoweza yeye, na mengi ambayo tumezungumza. Asanteni sana kwa kuungana nasi katika kipindi hichi maalum.
Asante.
Tulikuwa tunazungumza na Natasha Mwambi pamoja na Monalisa Maivon Sheri katika siku hii maalum, siku ya wanawake duniani kwa mwaka 2021, kauli mbiu ikiwa inasema wanawake katika uongozi. Tumepata kufahamu mengi kutoka kwao. Bila shaka basi utakuwa umefaidika kwa haya mazungumzo ambayo tumekuwa nayo. Mimi naitwa Hilda Foya na kushukuru kwa kuwa pamoja nasi na kutakia basi uweze kuwa na uendelevu wa kutazama vipindi vinavyofuata hapa hapa Azam UTV.